Hello guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so last time kwenye video iliyopita nilishia kwamba mliona kwamba wakati nimezunguka kwenye yadi mbalimbali kuangalia magari, lakini sikuweza kupata ambayo ni kwa design ambayo nilikuwa naitaka. So nikaamua nihamie kwenye internet, nikaweza kuangalia na tukapata gari na nikaonyesha tukiwa tunaelekea kwenda kulichukua hilo gari. Yes guys. So gari tulishalipata. So twende moja kwa moja basi leo nikawaonyeshe guys, mkakione kigari chenyewe. Yes guys, so 1 2 3. Guys, so ako ndio kagari kangu. Yes, kaduchuduchu, lakini kananiwezesha kupiga misele hapa na pale kama mlivyoona hapo. Tena nitawekeni video nikiwa na rafiki yangu, tumeweza kwenda kufanya photo shooting ya vitu kama hivyo. So anyway, gari kwangu mimi it's not just like a luxury, yani sio kama kitu luxury kwangu mimi, ni kitu ambacho kimenisaidia maisha yangu sana, kimerahisisha mimi na matemini huku huku huku. Ujerumani ni nchi ya matemini sana, ma appointment huku kule kule. So gari imenisaidia sana kwa kweli, nimeona mabadiliko makubwa kutoka kipindi sina gari mpaka sasa hizi. Mambo mengi yani nimeweza kufanya haraka haraka, afu naweza kuyafanya mwenyewe. Unajua sometime mpaka mtu umpige simu au mwambie mtu bwana nisaidie kupiga simu au kufanya hiki kufanya hiki au pitia huku nichukulie hiki, lakini sasa hivi kila kitu nafanya mwenyewe. Napenda sana, hamna kitu mimi napenda kama kuwa independent, kufanya mambo yangu. Kama kitu nakitaka nataka nikifanye kimalizike, sio tena nianze kumwambia mtu bwana hebu nifanyie hiki tena, subiri, anze kuniambia subiri subiri, nitaenda nitarudi, sio nini. Lakini sasa hizi naingia tu kwenye gari saka, kama kusema upige simu napiga simu, bwana nakuja, okay okay, tena nimepewa saka, nakimbia. So imenirahisishia kwa wale ambao wanasoma udereva pia, kitu ambacho naweza nikawashauri kusoma vibao. Hata kama bado uko kwenye kusoma, hakikisha unasoma vibao, sababu mimi kwenye miezi mitano yangu nishapotea sana. Sehemu najua kabisa naenda siku zote, lakini nilikuwa siendeshi mimi, nilikuwa naendesha nani. So kwa mimi nilipoanza kuendesha, yani nashindwa, yani sehemu tu kuangalia kibao, mimi naangalia tu GPS kwenye simu. Sasa mwanzoni ilikuwa inanisumbua kuifuata. Badala kibao juu kimeandikwa unaenda mji fulani, angalia tu juu, vibao vibao vibao. So kitu kikubwa mpaka sasa ambacho naweza nikasema ni kuangalia vibao, kuangalia speed limit za barabarani. Yani kama unajifunza udereva, angalia sana hivyo, vitakusaidia uweze ku master kuendesha gari haraka sana. Ukiwa unafuata vibao, unaangalia, unaangalia, huwezi kupotea sana. Yes guys, anyway, so mimi sina la ziada guys, mpaka next time tutafanya pia Fahrstunde, nitaenda na nyinyi sasa nikiwa naendesha, nitafanya video nyingi of course sasa hivi.
We are making photo shooting, a little bit photo shooting. Ngoja.